Asanteni, mnaweza keti. God is good and all the time. Sasa pale nyuma sikuwa najua tuko wengi hivyo. So unless usimame hapa mbele uone venye tuko, nimeona kweli we have a good function today. Kwa hivyo mimi nawashukuru wote, nataka nitambue mheshimiwa wetu, our local area MP, Mheshimiwa Chebor Mamba King'ang'i. Haya, nitambue Mheshimiwa Deputy Governor Nakuru County, Mheshimiwa Kones. Nataka nitambue Mheshimiwa County MP ama Women Rep, Mheshimiwa Wanjiru Chelule. Nataka nimtambue Mheshimiwa our Chairman of Members of Parliament, a third term Member of Parliament for Nakuru Town East and the incoming Senator of Nakuru County, Mheshimiwa Baba Yao Gikaria. Haya, nataka leo nimtambue dada yangu Mheshimiwa kutoka upande wa Njoro mwenye naona amejishindia leo, Mheshimiwa Gadhambi. Haya, nataka nimtambue rafiki yangu two term Mheshimiwa kutoka Kuresoi South, Mheshimiwa Mwalimu Tonui. Haya, nataka nimtambue pia your neighbor Mheshimiwa also two term kutoka upande wa Subukia, Mheshimiwa Gachobe. Nataka nimtambue, hey, lakini Nakuru pia mnarudisha, isipokuwa hapa pa gavana tutaongea leo, naona MPs wanarudi kurudi. Nataka nimtambue rafiki yangu Mheshimiwa third term kutoka Nakuru Town West, Mheshimiwa Arama. Ameongea hapa lakini amechukua kitu pale kwa gari, lakini ashaongea. Nataka nimtambue Mheshimiwa my home MP kutoka huko kwetu nyumbani, Mheshimiwa Mrembo Irene Njoki. Haya, nataka nimtambue pia Mheshimiwa two term, Mheshimiwa Wangare kutoka Gilgil. Na nataka sasa nimtambue rafiki yangu Mheshimiwa Mutai kutoka Kuresoi North. Haya, sasa na principal wa hii shule na walimu na board na wanafunzi wote wa hizi mashule zote zenye ziko hapa leo, our MCAs led by our area MCA, our majority leader, our deputy speaker na wa MCAs wote kutoka Nakuru County kijumla. Tunawatambua. Wewe utafanya masikio ipotee. Haya, sawa sawa sawa. Haya, rafiki yetu kutoka upande wa administration, mwenye anaongoza administration, the ACC na administration wote tunawatambua. Ladies and gentlemen, leo tumekaribishwa vizuri sana hapa Rongai, so tunafurahi sana na we are really just happy kuwa na nyinyi siku ya leo. Sasa mimi nitaongea haraka haraka. Unajua ubaya tu wa kuongea mwisho watu wamechoka kiasi, si ndio? Lakini leo nimeona mmekuwa na furaha, hamjachoka, si ndio? Furaha mko nayo? Hey, madhe, lakini madhe ina sound mzee. Mniite tu sister yenyu. Sister yenyu, sister yenyu. Haya, wacha niongee kidogo ile kazi kama kaunti ya Nakuru tumefanya upande wa Rongai constituency na pia specifically hapa Menengai West, lakini pia najua tuko na wengine wametoka different wards, so ni vizuri nitaje kidogo kidogo kwa haraka. Nianze na hapa, hii ni Rongai sub-county, Olrongai borehole, hiyo tumemaliza hapa Menengai West, ina serve Olrongai Secondary School, dispensary na market serving watu 3,000. Borehole drilling and capping in Olrongai Polytechnic, hiyo pia tumemaliza hapa Menengai West.
Borehole equipping at Gwakwen huko Mosop, equipping, solarization, 100 meters cubed water tank and fencing, hiyo pia tumemaliza. Borehole drilling, equipping and piping and solarization huku Kimamoi borehole in Soin, serving 2,000 people. Borehole equipping and solarization at Arutani borehole huko Solai, hiyo pia tumemaliza, serving about 1,500 people. 9 kilometers of piping of Kandutura borehole in Visoi ward, hiyo pia tumemaliza, serving watu 3,000. Hiyo ni upande wa maji. Upande wa education tumefanya distribution ya bursary. Tulikuwa hapa sub-county ya Rongai on Thursday na tukapatiana milioni 27,491,053 shillings kwa watoto 4,937, 4,937, na nataka tupigie MCA wetu wa area, akona highest allocation ya bursary hapa Menengai West at 11 million for the ward. Huu mwaka kama county government ya Nakuru tumepeana 440 million za bursary across the whole county, na sasa hii mwaka tunaingia yenye tumeanza juzi, tuko na over 400 million za bursary. Koti ilitudelay kidogo, lakini sasa tunaweza kupeana na tunapeana na speed haraka sana ili watoto wetu waweze kusoma. Mnajua niko na ile uji program, watoto wetu wanakunywa uji kwa shule, ni fortified porridge, iko na benefits mingi sana, na mimi nafurahi sana kwa sababu nilipoingia kama governor, watoto wangu wa ECD walikuwa 59,000 or rather elfu, 59 is what? 59 elfu, na sasa wamefika 66,000 kwa power ya hiyo uji. Kwa hivyo watoto wanaendelea kurudi shule na we are very happy. ECD teachers, vile mlisikia MCA akisema, tumeemploy 192 hapo last month ECD teachers, na wengine wamekuja pia kwa hii ward na hii sub county ya Rongai, na wenye walikuwa on contract nikawa confirm wote last month. Kwa hivyo wote wako PNP, wako 498. So 306 who are contract tuka convert to PNP plus 192 wenye nimeemploy juzi, so 498 teachers wa ECD. Kwa hivyo nitaendelea kuajiri walimu. Tuko na equipping of workshop huko Mangu VTC, construction of ECDs across the sub-county, including Lelechwet, Kandutura, Kipsienan, yes, Kipsienan and Kapkaturu, si ndio? Haya, health, maneno ya health, tuko na construction of Rongai Level 4 Hospital. Si mumeona nilisema ni kusema na kutenda. Hii nayo inpatient and outpatient zimeendelea, ziko at 33%. Nataka by the end of the financial year iwe imeisha hiyo level 4 hospital. Tuko na construction of Kapsetek maternity in Soin Ward, construction of new dispensary at Kamugei, construction of laboratories at Lelechwet and Ogilgei dispensaries in Mosop Ward. Tukiingia infrastructure, rehabilitation za mabarabara throughout the sub-county. Najua tulikuwa na shida kidogo juu ya mvua, lakini sasa mtaanza kuona contractors on the ground, including huko Tulwo Moi He Primary kwa Gitau Road, Marigo to Kindele Road, Olrongai to Kichwa, Marigo Road, na ai huyu ananiandikia handwriting iko chini kiasi. Na mingi sana huku sub county ya Rongai, including hapa Menengai West Ward. Katika trade tumefanya construction of market shed at Majitamu Shopping Center, construction of market stalls at Maram Center, na completion of Lomolo Market in Soin Ward. Now, specifically sasa za hii ward ya hapa Mosop West. Tumesema maneno ya Kamugei Water, tumeweka 3.5 million ya water networks ipeleke ilete maji hapa Masinjeri. Najua tuna shida ya maji, si ndio?
Katika hapa Masinjeri. Nataka hiyo maneno iwe of the past to make sure maji imekuja, si ndio? Tumeweka 5.9 million za road maintenance zenye nimesema za kutengeneza hizi mabarabara huku ndani zote, na tumeweka 5.8 million za kuweka mulika mwizi kwa sababu nataka security iwe sawa katika hii ward yetu, na contractor mtamuona hapa hapa karibuni hapa soon. Bursary tumesema tumepatiana, na hizi za huu mwaka wenye umeanza hii a few months ago tutakuwa tunazipeana January, kwa hivyo mfill hizo maforms na mrudishe. Najua kuna beneficiary mmoja wangu wazangu Collins Kiplagat, saa hizi ni county, alienda hapa Kabarak, saa hizi ni county intern na bado tutaendelea na yeye mpaka tuna make sure mtu anapata kazi, si ndio hiyo? ECD hapa Olrongai Mlima, najua tuna ile dispensary pale iko na 3.5 acres. Nataka tugawe kidogo tu tuweke ECD hapo so that watoto wetu wawache kutembea mbali sana. Pale kwa dispensary Mlima tuweke ECD. Kamugei dispensary nimesema 5 million. Site handover tutaifanya next week, kwa hivyo mtatuona kwa ground tukifanya site handover. Olrongai borehole kule kwa Mrs. Njuguna ilikuwa stalled miaka kama 30 years. Sasa tumeiamsha, nimeiwekea 5.5 million ili maji tuweze kufanya network ya maji. Kwa Gitau, haya, Olrongai Secondary tumeweka water kiosk, Mlima tumewota water kiosk huko kwa dispensary, na pia tuko na VTC Olrongai borehole 3.5 million tumeiweka, so that is ongoing. Contractor hapo ni amekuwa anaenda polepole kidogo, na akiendelea na hiyo kwenda polepole tutaterminate hiyo contract, tupatie mtu anajielewa afanye hiyo kazi aweze kuifanya kwa haraka. Water network tumeweka 10.6 million iweze kusambaza maji all over, kwa sababu najua ukweli maji ndio shida kubwa sana hapa, na 5 kiosks za maji. Na extension kwa many other areas kama huko Kichwa ECD, najua huko kuna watoto wengi sana, hata nataka tuongeze madarasa. Nasikia darasa moja iko na 110, na by the way the ratio should really be mwalimu moja watoto 25. Ona 110. Hiyo ni darasa zingine kadhaa tunafaa kuongeza. Kwa hivyo hiyo tutafanya, tutatuma county surveyor huko aweze kuseparate church na ECD, tujue boundaries, tuweze kuongeza madarasa. Kiwanja ya soko hapa yenye MCA aliongelea juu yayo, najua tuko nayo, ilikuwa hapa zamani ya zamani, lakini sijui kama naambiwa hiyo shamba ni kama kuna vile hapa karibuni wame grab huko. Warudishe shamba ya wananchi. Shamba ya wananchi lazima irudishiwe. Na pia nimesikia maneno ya, nimetumiwa barua pia Mheshimiwa Gikaria, najua wewe ndio champion kabisa wa mipira katika hii kaunti wa mpira. Lakini pia nataka niwaambie, na tutaenda kushindana na watu wa Gikaria huko town, eh? This year kuanzia September nitafanya Governors Cup. Na itaanza katika ward level. Ikipanda, ikipanda mpaka tunapata wale wa sub county. Wa sub county wanang'eng'ana na wa sub county ile ingine. Tunaenda hivyo mpaka huko county, si ndio hiyo? Eh? Wewe ni referee na hauna uniform, usijali, tutapangana hivyo wakati huo. Na pia nimepata hiyo barua ya Masinjeri Football Club, lakini nasikia kama Gikaria amesema ataleta uniform. Lakini pia niko kuna ile ingine walisema Masinjeri na hiyo ingine ni gani? Kiamunyi, si ndio? Basi Gikaria ukiletea hawa siniletee hawa wengine. Tufanye pamoja tuweze ku make sure mko sawa. Na pia kuna group nimekumbuka ya wasichana niliahidi viatu na sikuleta haki. Na sipendi kuwa muongo, kwa hivyo hizo viatu pia nitaleta. Sawa? Na nataka waheshimiwa wetu MPs wajue, mostly sisi governors and especially myself, I am a believer in the CDF. Kwa hivyo CDF ina help kusupplement ile kazi mimi nafanya kama governor. Kwa hivyo siwezi taka mtu achukue atoe CDF kwa sababu hata kama mnasema pesa sijui iende wapi, ninaona ni vizuri tu CDF ikae na pia ya county ifanye nini? So pamoja tunasaidiana kazi, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Sasa nataka kidogo tu, kidogo kwa haraka sana. Upande wa agriculture si kuongea, Na mnajua imetajwa, so sitaki kuipea too much time, but mjue tunaendelea ku make sure ile fertilizer, subsidized fertilizer tunapata inafika huku kwa kijiji so that msihave kuendea Nakuru town, kwa sababu hatutakuwa tumewasaidia. The subsidized AI tunaendelea kudistribute kama county through cooperatives, na hapa najua tunatumia Tulwop Moi, Acacia and Burgei. Hizo zote tunazitumia kwa hiyo AI, subsidized AI services ama AI services ya bei ya chini kidogo. Na CDP tunafanya hii maneno ya dairy, maneno ya poultry, apiculture, Irish viazi across the county. Kwa hivyo tuna kazi mingi tunafanya katika hiyo. Na pia tunapeana mbuzi, sheep and goats huku Soin na Solai wards through Kelcob. Na distribution of subsidized fertilizer Rongai Social Hall. Ningependa sasa, ndio nimesema niongee hapo kwa haraka sana. Na unajua pia mkipewa ni vizuri mnasema sometimes where imetoka. Tuko na president mwenye ametushikilia sana kama kaunti ya Nakuru. Sawa sawa. Hapo si tuko pamoja? Na nataka pengine inaweza kuwa, unajua sometimes mnasikia watu wakisema, "Oh, hakuna kazi mumefanya." Kama sasa ya kaunti, si mumesikia kuna kazi tunafanya? Iko ama haiko? Si nimewasomea, ni mumesikia? Pia ya national government, ile through Mheshimiwa William Ruto ametuletea affordable housing hapa kaunti ya Nakuru. Na hizi affordable housing zitatusaidia kwa vijana wetu kupata kazi. Sawa sawa. Pia kwa nyinyi nyumba zikiisha, watu kuishi in a dignified way, si ndio? Zingine ni affordable housing, zingine ni social housing. Na katika hii kaunti ya Nakuru tuko na mingi sana tumepewa, na nataka niwaambie katika hii Rongai, si sasa tumeshikana na Mheshimiwa Chebor, si kazi itaendelea vizuri kwa haraka? Na sasa hapa tuna two sites za affordable housing, mtatuona hapa kwa ground hapa karibuni. Masoko pia Mheshimiwa Rais ametupea mingi katika kaunti mzima ya Nakuru. Hapa Rongai tuko na soko, tuko already na soko tatu. Tuko na moja pale Rongai Town, Nyamamithi na Kampi ya Moto. Lakini in the coming week mtaona tukiadvertise soko pale Salgaa. So mnaona itakuwa already four markets na tunaendelea kulete. Kwa hivyo kazi inafanyika. Hiyo subsidized fertilizer tumeongea, Mheshimiwa William Ruto amesaidia, ikatoka 7500, saa hizi ni 2500. Mabarabara mnasikia hii yetu ya Rironi Mau Summit inakuja kuwa. Anakuja yeye mwenyewe kuilaunch huko mwisho wa August. Kwa hivyo nataka mgoje tu na mtaona maajabu. Tutapata hiyo dual road kutoka Rironi mpaka Mau Summit na hatutalala kwa barabara tena, na itafungua Nakuru kabisa, si ndio hiyo? Tumeshikana pamoja na national government kwa maneno ya CHPs. Tuko na CHPs hapa leo, si niwaone mko wapi? Ah, very good. Na mnatushikilia sana na muendelee kutushikilia. Kwa hivyo tunalipa nusu, national government inalipa nusu, na nilisema this coming financial year we shall make sure hakuna delays. Sawa sawa. Maneno ya SHA, nataka kuwaomba wananchi tafadhali, kila mtu ajisajili kwa SHA, si ndio? So that mkiwa na maneno ya hospitali tunaweza kwenda kwa hospitali na kutibiwa. Mimi I guarantee you, like, kama your governor, I am telling you SHA inafanya kazi na inatusaidia kwa hospitali so that msiwe na gharama kubwa. Na pia hata nimeona tangu SHA ingie, wale wamechukua SHA, ile maneno ya harambee zimeisha, zimeteremka kidogo. Kwa hivyo hata saa hizi mtu akinipigia simu ananiambia, "Governor, vile nilikuwa nafanya zamani, oh, tuko na bill, can you waive?" Nasema hapana, kwanza mchukue SHA. Mtuwe tunaongea na wewe, ukiniambia SHA kwanza imecover ngapi, ni ngapi imebaki, sasa tusaidiane. Lakini kama hauna SHA ninashindwa, what are we doing? Si ndio hiyo? Kwa hivyo mnisaidie hapo, tufanye hapo na tufanye hivyo. Na nikimalizia, mliambiwa na Mheshimiwa Gikaria juu ya CSs, PSs, directors, machair huko kwa boards, Hustler Fund. Nasikia kila siku watu 2 million people in Kenya wanachukua Hustler Fund, na hiyo yote ni kazi ya Mheshimiwa William Ruto. Wanachukua, wanalipa, unachukua tena. Na walimu wameajiriwa 76,000 teachers, na tumeambiwa pia in coming January another 24,000 pia walimu wataajiriwa. More than any other government in the history of Kenya. Sasa nyinyi, Mheshimiwa Ruto amekuwa tu kwa kiti kwa 2.5 years. Hiyo kazi amefanya ama hajafanya? Si tuwe tunaongea ya ukweli, kama mtu amefanya anaambiwa amefanya. Nani hapa watasupport William Ruto for his second term? Kwa hivyo nikienda nimwambie tumetoka Rongai na kila mtu amesema William Ruto ni ngapi? Na mkiona wenye wanazunguka huku kutoka sijui wapi wakikuja na fitina ya one term, tunawaambia sisi tunajua ile kazi William Ruto amefanya, mwenye macho haambiwi nini? Na hatutakula hizo, theirs are just words. Na words haitatutengenezea barabara. Words alone za propaganda hazitatupea maji. Words alone za propaganda hazitatupea fertilizer, hazitaleta ukulima bora. Kwa hivyo sisi tunataka siasa, hatutaki siasa, tunataka maendeleo, si ndio hiyo? Kwa hivyo tushikilie nani? Tushikilie nani? Nataka nisikie jina ili nikienda kusema iwe sio mimi nimesema peke yangu, kwa sababu si mimi, mnajua mimi ni mstari ya kwanza ya William Ruto. Eh? Kwa hivyo tunashikilia nani for presidency? Ruto wako ndani. Haya, sasa niongee maneno ya rafiki yangu Mamba. Gojeni. Mlikuwa mnagoja na mnajua mimi niko honest. Mamba tulikuwaga marafiki sana. Hata nikiwa speaker ni vile hamjui, mnajua sasa tukigombana kidogo lazima nikikuja hapa nasema hata hatujuani. Lakini ukweli ni tulifanya nini? Tunajuana na tulikuwa marafiki sana. Sasa na hata sasa ni marafiki, lakini nataka niwapee story vizuri. Mimi nikitafuta, nilikuwa nimekuja kutoka Amerika. Hata sikuwa najua maneno mingi ya Kenya, boundaries na nini. Si nikaenda pale bahati nikaanguka kiti. Nikaamua kwa sababu mimi ni wakili na ninaona kuna hii kiti ya speaker, si hata mimi nipigania hii kiti. Sasa nikashikiliwa na sijui kama anakumbuka Mheshimiwa Gikaria, walikuwa Mheshimiwa Gikaria na Kimani Ngunjiri. Wakanishikilia siku hiyo nikitafuta kiti ya speaker. Sasa kwa sababu wote ni Wakikuyu, tukasema kuna pia hii group ya MCAs wenye si Wakikuyu, nani atatushika hapo atupeleke? Tukaambiwa kuna jamaa mmoja anaelewa hii maneno ya siasa sana, kwa alikuwaga chairman, alikuwaga councillor. Na huyu atatusaidia sana, na walikuwa wanafanya wanajuana na kina Gikaria. Mimi saa hiyo mimi ni green, sijui chochote ama nani. Tukaambiwa ni nani? Ni Mamba. Sawa. Sasa mimi nikaenda nikatafuta Mamba ili akuje atusaidie na wale MCAs wa kutoka jamii ya Wakale, si ndio? Lakini Mamba ni mkora sana kisiasa. Anajielewa. Yaani nikisema mkora na mean anajielewa. Akaniambia mimi sina shida kukusupport. Na saa hiyo alikuwa pia ametafutwa na yule governor, former governor then alikuwa Governor Kinuthia, rafiki yangu. By the way tuko marafiki sana. Yeye pia alikuwa na candidate wake. Na unajua hii dunia ni funny. Huyo candidate ndio juzi nimepea kazi, tulipeleka kwa Mheshimiwa William Ruto apewe kazi ya waziri Zack Njeru. Mnamkumbuka? Sasa Chebor, nimemwambia Chebor anaelewa siasa sana. Akakuja akatuambia, mimi nilikuwa na group yangu Kunste. Na hiyo group yangu ilikuwa led by Mheshimiwa Mama Zawadi. Mama Zawadi, hebu simama, kwa sababu hakuna siku nitakuacha nyuma juu ya vile ulinishikilia. Mama Zawadi ndio huyu mama. Mkiona huyu mama pia alikuwa kansela. Hawa watu wa kansela wakati wa KANU ni wakali sana kisiasa. Na yeye alikuwa hatari. Sasa mimi group yangu ilikuwa na Mama Zawadi, tuko upande huu na most wa Kikuyu MCAs. Sasa si tumepata Chebor na yeye ameshikilia wale wa jamii ya Wakale, si ndio? Chebor akakuja akasema sasa ameitwa na Kinuthia na ameitwa na Susan. Akakuja akatuambia sisi hatuna shida, lakini hatutaingia group ya kuanguka. Akaficha wale MCAs wa Kale mahali, hata sikujua wako wapi, wamefichwa mahali. Kina Serem, Serem ako wapi? Hebu simama hapa. Mimi huwa siwachi watu wangu nyuma. Huyu naye tumemnominate kama MCA. Na mtambua sana huyu mama. Huyu mama ni mkali sana. Hata kuna siku tumepigana na yeye kwa assembly. Akanibebea maji nikiwa speaker, akanibebea maji ya pilipili. Lakini juzi nimemnominate kama MCA. Cause pia si baby. So ni hatari, ni hatari sana. Sasa walikuwa timu moja na Chebor. Sasa Chebor ni King'ang'i. Sasa anakuja Kunste anahesabu ati watu wangu 1 2 3 4. Akaniambia wewe uko na watu 18 na mimi wangu wenye nimeficha ni 12, bado hatujatosha, so goja tu until mtoshe mtuite. Anaenda kwa Kinuthia. Kinuthia nafikiri alikuwa na watu wawili. Nadanganya, sikumbuki. So anyway, tukafanya hapo mpaka nikaingia speaker. Chebor wakakuja wakaingia timu yetu. Round ya kwanza hatukushinda because you have to win with 2/3. Ya pili tukashinda. Wale ma MCA wa Gikaria wa town, unajua watu wa town wanajua siasa kuliko sisi wa mashamba. Walinifanya mpaka na wanunulia masuti. Gikaria unakumbuka? Walitukimbiza mbaya sana. So anyway, nimeingia speaker, tukashikana na Chebor, tukafanya vizuri sana miaka 5. Akawa timu yangu very strong. Chebor hata nakumbuka nikitoa mtu nikakuweka mahali. Unakumbuka ni nani tulitoa? Hata sikumbukagi. Lakini tukakoroga hiyo assembly mpaka miaka 5 ikaisha. Na by then Ngunjiri sasa ameanza kunilima, anataka kunitoa, nikishikiliwa na hawa tukawaweza miaka 5 ikaisha. Kuingia 2017 Chebor akasimama MP. Saa hiyo nyinyi watu wa Rongai nafikiri mkampima, mkaona hajatosha kabisa, ngoja aive kidogo. Si hakuweza kuingia, si ndio? Mimi nikashika Chebor mkono, si alinishika mkono pale wakati wa Senate. Nikamshika na mimi mkono nikamuingisha ofisi yangu ya senator. Tukafanya kazi naye miaka ngapi? 5. Sasa wakati wa 2022 si ameingia. Nyinyi sasa mkampima mkaona ametosha. Akafanya nini? Mkaona Keng'ang'i imefanya nini? Imeiva. Sasa akaingia MP. Sasa sijui shetani akakuja hapa karibuni. Sijui tukaenda hivyo tukaanza kupigana. Lakini nataka kuambia nimesimama hapa leo mbele yenu. Nyinyi wananchi wa Rongai, Menengai West, Soin, Visoi, Solai na Mosop kwenye nimetoka, si ndio? Nataka niwaambie kutoka hata ilianza a few days ago, kutoka tuseme 1 week ago, sisi tumeshikana na Chebor na tunafanya kazi pamoja, si ndio hiyo? Na sio Chebor peke yake. Pia nataka tu niseme hapa vile tu Mutai ulisema, unajua tuko kwa nini media. Pia tumeshikana na Mutai huko Kuresoi North, tunafanya kazi pamoja. Tumeshikana na mwalimu Mutai na mwalimu Tonui huko Kuresoi South, tunafanya kazi pamoja. Pia tumeshikana na mheshimiwa Lisa Chelule, tunafanya kazi pamoja. Sawa sawa. Na ninasema hiyo yote kusema kama Nakuru County tumeshikana wote sasa. Sawa sawa. Every corner, hata mheshimiwa mwenye ako na sisi na hakuweza kumake leo kwa alikuwa mbali kidogo ni mheshimiwa KK wa Molo, lakini tuko pamoja. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi kama Nakuru County tunawaomba mtusaidie, mtushikilie na sisi tuwafanyie kazi tukiwa timu moja. Hapo ni sawa? Hapa mtatushikilia? Si nione ya William Ruto, nione ya Chebor, nione ya governor, nione ya Mama County. Na sasa nawaomba, najua ni mapema lakini nyinyi ni watu werevu. Kwa hivyo nataka muanze kufikiria. Vile inakaa saa hizi, tunataka senator ana